Kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza kabisa. Hey. Tukishaanzaga habari za kuzungumza vitabu vya Mwanzo, watu wanajua tunaongelea habari ya uumbaji. Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Look at that. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ehe.
Mstari wa pili.
Eh.
Naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ishia. Kama unaandika, andika silaha ya rohoni. Kama unaandika somo langu, andika silaha ya rohoni. Haleluya. Unajua kuna silaha za mwilini na silaha za rohoni. Amen. Huwezi kumpiga unayemuona kwa macho kwa silaha ya rohoni, ila unampiga asiyeonekana kwa macho kwa silaha ya rohoni. Amen. Mapepo huwezi kuyapiga ngumi. Amen. Mapepo yanapigwa kwa silaha ya wapi? Ya rohoni. Ukiwa hauna silaha ya rohoni, huwezi kumpiga pepo sawa sawa na vile Mungu anataka. Lazima uwe na silaha ya rohoni, ndiyo unaweza ukawa na uwezo wa kushinda vita ya rohoni. Sema amen. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe juu ya silaha ya rohoni kutokea kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Amen. Unajua wakati wa uumbaji kulikuwa na vita. Haleluya. Wakati Mungu anaumba kulikuwa na vita. Na kuna vita ambayo Mungu hakuweza kuishinda kwa mikono yake. Ilihitaji awe na silaha ya rohoni ndipo anaweza akaishinda vita ya rohoni. Hello. Kuna mtu mmoja ananielewa? Viko vitu ambavyo wewe unapambana navyo, lakini ni vita vya kiroho. Na kama ni vita vya kiroho, huwezi kushinda vita vya kiroho kwa nguvu ya mikono. Hauwezi kushinda vita ya kiroho kwa kupiga makofi. Hauwezi kushinda vita ya kiroho kwa sababu umeona kwamba vita hii iko namna hii, nitaipiga namna hii. Vita ya kiroho inapiganwa kwa roho. Oh. Kuna mtu mmoja ananisikiliza leo, unapenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza, anasema hivi, anasema hapo mwanzo. Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Biblia yangu inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Ya kwako inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mimi nasoma Biblia toleo la kujifunzia. Amen. Biblia yangu mimi iko tofauti na ya kwako. Hii ni Biblia ya Kiswahili cha kisasa iliyotafsiriwa upya. Amen. Kwa hiyo neno nchi wameweka huku dunia. Haleluya. Anasema hivi, dunia wakati Mungu anaiumba, angalia vita hizo sasa hivi. Dunia ama nchi ilikuwa bila umbo na utupu. Ama mbingu ilikuwa nini? Ukiwa tena utupu. Biblia yangu imeandika nchi ilikuwa bila umbo na bila umbo, tena ilikuwa tupu. Haleluya. Kuna mtu anasikiliza? Yaani ilikuwa bila umbo, tena ilikuwa utupu. Amen. Sasa unajua mahali vita ilikuanzia? Angalia. Soma mstari unaofuata.
Mstari wa pili.
Eh.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Eh. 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 Anasema hivi, wakati Mungu anaumba dunia, anasema nayo ilikuwa ukiwa tena utupu.
Yes.
Sasa jiulize, giza na maji vilitokea wapi? Wakati nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, maana yake ilikuwa haina chochote. Lakini maji yalitokea wapi? Giza lilitokea wapi? Mungu akuumba maji, Mungu akuumba giza, Hivi, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena Sasa kama nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haya maji na giza vimetoka wapi?
utupu.
Nani kavileta kwenye nchi iliyokuwa ukiwa tena utupu? Listen, kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako vinakutokea vikishaona kwamba kuna mahali wewe ni mkiwa tena mtupu. Nikwambie kitu, kuna magonjwa yanakutokea yakishaona wewe mkiwa tena mtupu, huna chochote ndani yako. Kuna baadhi ya matatizo yanakutokea yakiona wewe mkiwa tena mtupu. Maji yalitokea wapi? Hakuna anayejua. Giza lilikujaje? Nobody knows. Lakini hivi vitu vilikuja just to contradict God.
Yes. Amen.
Kuna watu wanasomaga kitabu cha Mwanzo na waga hawafikirii. Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Hivi unajua maana ya ukiwa? Eh? Ukiwa maana yake peke yake. Amen. Anasema tena ilikuwa tupu, maana yake haikuwa na maji wala giza, ilikuwa tupu. Lakini maji yakatokea wapi? Giza likatokea wapi? Are you getting me? Ngoja nikwambie kitu. Nimekuambia hivi, kuna vitu tunaviita natural disaster. Yaani wewe umekaa tu nyumbani kwako, maskini ya Mungu, huna hili wala lile, umelala vizuri, unaamka asubuhi pingili ya mgongo imefyatuka. Yaani hujapigwa, hujafanya chochote kitu. Yaani wewe umelala nyumbani kwako, unaamka asubuhi mguu umevimba. Yaani haielewi, hujalogwa, hujapigwa, lakini mguu limejaa. Yaani unaamka asubuhi unachechemea, wakati jana ulilala vizuri tu. Hizi tunaita natural disaster, matatizo yanayotokea ukiwa hujafanya chochote. Halo? Kuna mtu ananielewa? Sasa Mungu alipoumba mbingu na nchi, ni vitu viwili tu ambavyo Mungu aliviumba. Moja, aliumba mbingu, pili, akaumba nchi. Na Biblia imetueleza vizuri kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nani alileta maji? Nani alileta maji? Nani alileta giza? Vilikuja kujaje? Mbona havikuitwa? Vimekuja kujaje? Mbona Mungu hakutamka yawe maji? Vimekuja kujaje? Mbona Mungu hakusema giza njoo? Vimekuja kujaje? Hivi kuna mtu anaweza kunielewa eti?
Yes.
Hakuna kitu kilichoamua kuja chenyewe kama Bwana hakutaka kiwepo. Lakini Biblia haijatuambia kwamba Mungu aliita maji. Biblia haijatuambia kwamba Mungu aliita giza. Vilikuja kujaje? Kuna mtu ananisikiliza? Amen. Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Nani alileta hivi vitu? Eh? Umewahi kujiuliza nani alileta? Okay, vimekuja kujaje? Alafu angalia, vimekuja vyote viwili ambavyo haviwezekani kupigwa kwa mwili. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba. Unajua maana ya kuumba? Kuumba maana yake kutengeneza kwa kutumia mikono. Amen. Kutengeneza kwa kutumia akili. Kutengeneza kwa kutumia ufahamu. Mungu aliumba mbingu na nchi. Ndivyo vitu viwili tu Mungu alivyoumba. Na Biblia imetuambia nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mbona haijatuambia nayo nchi ilikuwa imejaa maji? Mungu angeumbaje? Unajua, kama kungekuwa kuna maji, Mungu angeumbaje ardhi? Na maji yalikuwepo. Maanake wakati Mungu anaumba ardhi, maji hayakuwepo. Ndio maana Mungu akaumba mbingu na nchi. Maanake nchi ilikuwa kavu, akaumba na mbingu juu, lakini ghafla, from nowhere, maji yakaja na giza likaja. Hivi ni vitu viwili ambavyo vilitokea ili kuzuia kazi ya Mungu isiendelee, na haviwezekani kupigana kwa mikono. Ilibidi Mungu atulie kwanza, aangalie ni namna gani nitayaondoa maji, ni namna gani nitaliondoa karatasi. Kuna vitu kwenye maisha yako.
I'm a prophet. Chochote ambacho Mungu anakiachilia kwangu huwa natangulia kulia kwanza. Halafu namuuliza Mungu, ulikuwa wapi kuniambia jana? Kwa nini Mungu kuniambia hichi kitu jana? Ananiambia mwanangu, ulikuwa sio wakati wake. Sasa leo nataka nikwambie hivi, toka Mungu anaumba mbingu na nchi, vita ilikuwepo. Listen. Mungu ameumba mbingu, akaumba nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu. Maana yake nchi sio mbingu, nchi hii, nchi ilikuwa ukiwa, haina chochote, tena ilikuwa tupu. Mungu, kwa nini Mungu hakusema tena ilikuwa imejaa maji? Anasema ilikuwa tupu. Hebu sema silaha ya rohoni. Rudia tena, sema silaha ya rohoni. Na leo nakufundisha kwa habari ya silaha ya rohoni. Hiyo vita ulionayo iliyokutokea bila wewe kujua, lazima utashinda leo in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Hebu mtu mmoja punge mkono, sema amina. Sema amina, sema amina. Amen. Hebu sema leo ile vita ya kiroho nitaishinda kwa gharama yoyote. Sema amen. Sina, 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 sina. Kwa hiyo Mungu alipoangalia akaona, maji tena, ha, giza tena, hivi mbona sikuwaita? Amen. Mungu akaanza kujiuliza, mbona sikuita? Mbona mimi sikuita maji? Mbona mimi sikuita giza? Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. That's it. Kuna kingine Mungu aliongeza? Haya maji yamekujaje? Hili giza limekuja. Yaani kitendo cha kuja maji tena, mbali kuishi maji yalikuwaje? Wewe haujui. Ngoja nikuonyeshe maji yalikuwaje. Amen. Ngoja nikuonyeshe maji yalikuwaje. Soma mstari wa 3. Angalia kiasi cha maji yalikuwaje.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji.
Akasema liwe nini?
Liwe anga.
Liwe katikati ya nini?
anga Ya maji Na maji.
na nini? Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba unaona hili anga hapa juu? Unajua kwenye hili anga, juu ya anga kuna maji? Mungu alisema hivi, akasema liwe anga katikati ya maji na maji. Maana yake kwenye hili anga unaliona hapa juu hapa, hili anga lenye nyota na unaliona hapa juu, hapo ni katikati ya maji yaliyoko huku chini na maji yaliyoko juu. Sasa kitendo cha maji kujaa yakamsababisha Mungu abadilishe formula ya uumbaji. Mungu aliumba mbingu na nchi. Okay. Amen. Lakini maji yalipojaa, Mungu akaliondoa lile anga mahali lilipokuwepo, akaliweka katikati ya maji na maji. Hivi kuna mtu anaelewa? My God, my Lord. You never knew it. Maji yalijaza dunia. Yaani dunia unayoiona, maji yalijaa mpaka kwenye anga. Ili eneo ambalo unaona sisi tunaishi hivi lilikuwa limejaa maji. Mungu akasema okay, isiwe issue. Ngoja niweke anga katikati. Hey, come on. Yaani maji yamejaa in between. Oh, la, la, la. Oh. Mungu akaweka anga katikati ya maji na maji.
Rudia tena mstari wa 6. Sit down before you cram my style. Mstari wa 6.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Mungu akasema, Umesikia? Eh? Akasema kuwa na nini? Eh? Sio mbingu, anga. Mbingu haiko hapa unapoiona. Hiyo unayoiona hapo juu sio mbingu, hiyo ni anga. Mungu akasema kuwepo na anga katikati ya maji na maji. Yaani kuwe na anga litakalotenga maji katikati.
Amen.
Ah.
Oh yes.
Are you hearing what I'm speaking? Sijui, labda naomba Biblia nyingine isome. Labda Biblia hiyo imeandika vibaya. Kuna Biblia nyingine ama Biblia yako imeandikaje huko? Na kuna mtu ameanza kuelewa ninachofundisha? Eh? Kuna mtu ameanza kupata walau idea of what I am teaching? Eh? Unaanza kupata picha fulani kwamba ala, kumbe katikati hapa kuna vitu. Amen. Yaani sikiliza. Ukisoma ule mstari wa 6 wa kitabu cha Mwanzo, Biblia yangu mimi imeandika kwa kuchambua. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 6. Anasema Mungu akasema, anga liwe katikati ya maji, liyatenge maji sehemu mbili. Ndio Biblia yangu inasema hivi. Eh? Au labda utafikiri nakutania kama Biblia yangu haisemi hivyo. Labda unisomee wewe. Mstari wa 6. Ehe.
Amina, nitasoma. Mungu akasema, anga liwe katikati ya maji, liyatenge maji sehemu mbili.
Haleluya. Na leo nimekuja na Biblia hii makusudi ili tu tunapata maana ya maneno. Amen. Kwa hiyo wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi, fujo zikaanza. Yaani vita ikaanza. Na Mungu akataka kuionyesha maji kwamba mimi mbabe kuliko nyie. Nyie si mmejaa? Haina noma, mimi nawapiga katikati. Ah! Sema eh, hey. Rudia tena eh, hey. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu na nchi, ghafla vita ikaanza. Nimewambia mwanzoni, hiyo vita tunaita natural disaster. Yaani matatizo yanayokuja kwako from nowhere. Amen. Hujaomba, hujafanya chochote, lakini shida imetokea. Au ulikuwa unatembea tu unaenda zako nyumbani, ukaona ghafla msuli umekaza, ukaona msuli umeshika. Hivyo hivyo unachechemea, unaenda nyumbani, unachua, mguu unavimba, mguu unavimba, mguu unavimba, unaenda hospitali, unatibiwa, unapiga x-ray, unasema hamna tatizo, mguu unavimba, ghafla baadaye damu inaanza kuganda, mguu unatoa malengelenge, sijui umetumia dawa zote imeshindikana, umepima haionekani tatizo, umeenda hospitali wanasema no any problem. Amen. Hiyo tunaita nini? Natural disaster. Yaani tatizo linalotokea ambalo halina chanzo chake. Amen. Ndipo sasa Mungu wakati anaumba mbingu na nchi, Biblia inasema mstari wa pili. Mstari wa pili. Alafu tutaenda mstari wa 6. Aha.
Mstari wa pili nasema ya kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ishia. Nayo nchi ilikuwa kiwa tena tupu, maana yake haina chochote. Sasa maji yamekujaje kwenye nchi ikiwa tena tupu? Sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu. Maji yalivyotokeza, nisikize vizuri. Maji yalivyotokeza yalijaa dunia nzima. Amen. Maji yalivyotokeza yalijaa dunia nini? Nzima. Hapo huyu mtoto atamsumbua. Ngoma zikawa.
Listen. Naomba wanaoshughulikia mtoto tafadhali. Anapopita pita hapa ananipoteza concentration. Nisikilize sasa. Maji yalijaa, yale maji hayakuwa machache. Unaelewa? Maji yalijaa dunia nzima. Yaani tatizo linapokuja kutoka lisikoeleweka linakuja full. Haliji kidogo, linakuja full. Yaani linakuja kwenye uzito wake tu umetosha. Amen. Maji yakajaa dunia nzima. Yaani mpaka Mungu akakosa pa kukaa. Na giza likawa juu ya uso wa maji. Yaani hebu niambie, maji yamejaa dunia nzima mpaka kwenye mbingu, halafu na giza limejipata hapo kwenye. Yaani ilikuwa Mungu akikosa maji anapigwa na giza, akikosa giza anapigwa na maji. Mungu alikuwa hana namna. Mungu akaona ah. Kufikia pale Mungu akasema hii kiboko. Nimeumba mbingu na nchi, nchi ikiwa tena tupu na maji yametokea wapi? Yamejaa. Mungu akaona hii zama. Amen. Sasa nataka nikuonyeshe kiasi maji yalikuwa kwa kiasi gani. Mstari wa 6, soma.
Unasema kwamba Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari wa 7 anasema Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo.
Okay, sasa ndio ujue kwamba hii sisi hapa tulipo tupo katikati. Maana kuna maji yako juu ya hili anga unaloliona. Hili anga unaloliona ni panga. Mungu alipiga panga pa katikati. Kwamba nyinyi maji mmejaa, si mnaona kwamba mko fresh. Kwa lugha nyingine ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukubwa wa dunia ambao Mungu aliuumba, maji yalisababisha Mungu akapunguza. Hujaelewa. Dunia ilikuwa kubwa, mbingu na nini? Yaani kwa lugha moja kwa mbili, laiti kama maji yasingetokea leo tungekuwa tunaonana na Mungu, kwa sababu mbingu tungekuwa tunaiona, lakini maji yakazuia. Kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi. Basi maji yasingekuja, sisi tungekuwa tumekaa hapa chini tunaona mbingu ile pale juu. Lakini maji yalipokuja yakasababisha Mungu aweke anga katikati ya maji na maji. Kwa hiyo leo hatuioni mbingu kwa sababu katikati ya mbingu na anga kuna maji, na katikati ya maji kuna maji. Amen. Sasa unaanza kunielewa. Kwa hiyo kama dunia ilikuwa kubwa, maji yalisababisha Mungu akapiga panga katikati. Kwa hiyo ukubwa wa dunia ukapunguzwa na maji. Haya mashenzi haya. Tunakunywa basi pia. Hallelujah. Natural disaster, matatizo yanayokuja kutoka yasikoeleweka, yana uwezo wa kukupunguzia mipango yako, yana uwezo wa kukupunguzia mali zako, yana uwezo wa kukupunguzia biashara, yana uwezo wa kukupunguzia kazi. Kama maji yalifanya Mungu apunguze dunia. Hivi unanielewa? Mungu akaweka anga katikati ya maji na maji. Kwa hiyo kumbe kuna maji, halafu kuna hilo anga tunaloona, halafu chini yake ndio kuna nini? Wewe kwa kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui. Hivi unafahamu mimi na wewe tunaishi katikati ya maji? Unajua kwamba mimi na wewe tunaishi katikati ya maji? Ndio unajua leo. Mimi na wewe tunaishi katikati ya maji. Sit down. Let me tell you. Mungu akaweka anga katikati ya maji na maji. Hakuweka anga katikati ya maji na ardhi. Aliweka anga katikati ya maji na maji. Kwa hiyo Mungu aliweka anga katikati ya maji, juu maji, chini akaweka anga. Kuna kitu nitakueleza. Kuna Tutakwambia utashangaa. Amen. Sisi tunaishi katikati ya maji. Yaani Mungu akituangalia hivi leo anatuchungulia katikati ya maji kwamba oya, mko fresh. Eh? Tuko katikati ya maji, Mungu anatucheki. Aona hawa jamaa vipi? Oya, nyie vipi huko? Mnapumua kweli huko? Si wenyewe tunaona tunakula good time, tunapanda na mabasi, tunaenda mpaka Dar es Salaam, tunarudi, lakini Mungu akitucheki anaona yale majamaa yako katikati ya maji. Umeona hiyo? Amen. Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu ghafla maji na giza vikatokea. Mungu akaona sio issue. Amen. Mungu akaleta anga, lile anga likatenga. Sawa? Lile anga, hiyo hela nimetumbukiza hapa ni kama anga. Lile anga likatenga maji katikati ya hapa. Kwa hiyo kukawa kuna maji juu ya anga na kukawa kuna maji chini ya anga. Ehe, umeelewa? Sasa angalia nini kiliendelea kutokea. Haya maji hayataki kunywa, kuna mtu amenielewa? Yaani katikati ya maji na maji Mungu akaweka anga. Likatenga maji juu, likatenga maji chini. Amen. Okay, baada ya hapo nini kilitokea? Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ehe.
Mungu akaliita lile anga mbingu.
Aha, ishia. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Doctor, listen. Mungu aliumba anga mara mbili. Mungu aliumba mbingu mara mbili. Aliumba mbingu mara ya kwanza, akaumba na nchi. Mungu akati amekaa ametulia na shanga shanga, maji yakajaa. Mungu akati anaendelea kujiuliza, ikabidi Mungu alete anga katikati ya maji na maji. Mungu alipoweka lile anga, akaliita lile anga mbingu. Hiyo ni mbingu ya pili. Na kama unamkumbuka Paulo, kuna mahali anasema nikachukuliwa mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo anasema nikabebwa. Oh, anasema nikabebwa mpaka mbingu ya tatu. Na hiyo mbingu ya tatu ndio mbingu ya kwanza Mungu kuumba. Alafu hii aliyotenga maji na maji ni mbingu ya pili. Ah, come on somebody. Mungu akaliita lile anga mbingu. Maana yake ni mbingu ya ngapi? Ya pili. Mbingu ya kwanza imejawa maji, akaweka anga katikati. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa ni mbingu ya pili. Wewe unasema tunaenda mbinguni, mbingu ya ngapi? Eh? Mbingu ya ngapi unataka kwenda wewe? Eh? Mbingu ya kwanza, mbingu ya pili au mbingu ya tatu? Eh? Unataka kuijua mbingu ya tatu iko wapi? I'm a prophet. And that's all. Today I am giving you revelation. Kuna kitu nataka ukione cha ajabu sana. Ehe. Anasema akaita nini?
Mstari wa 8. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ehe. Kwa hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio.
Yaani Mungu alipotenga yale maji kati ya maji na maji, Mungu akashuka, akaliangalia lile anga, akaliita mbingu. Hivi Mungu si aliumba mbingu na nchi?
Ndio.
Maji yakajaa, akaleta anga, akatenga maji na maji. Maana yake tayari kuna mbingu ya kwanza imejaa maji, alafu kuna anga, akaliita ile anga mbingu, ni mbingu ya pili. Wow,
Yes.
Alafu ikawa asubuhi, ikawa jioni. Ngoja nikwambie kitu. Mungu alipoteza siku nzima kwenye kupambana na natural disaster. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu, hakukuweko na chochote, lakini maji yakasababisha Mungu aumbe mbingu mara ya pili. Unaelewa? Sasa Mungu alipata wapi uwezo wa kuumba mbingu mara ya pili? Na hichi ndicho kitu ambacho nataka leo ujifunze. Mungu alipata wapi uwezo wa kuumba mbingu mara ya pili? Nikwambie kitu. My God. My sons and daughters, you don't know.
But there is the power of God here. Ngoja nikufahamulie kitu. Nisomee mstari wa pili. Nataka nikuonyeshe Mungu alipata wapi uwezo. Soma mstari wa pili.
Mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Thank you. Look it. Niangalie mimi huku sasa. Biblia inasema hivi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Amen. Mungu aliumba. Kuumba maana yake kutengeneza kwa mikono mbingu na nchi. Biblia yangu hapa imechora. Ningekuwa na ubao ningekuchorea. Biblia yangu hii ya Kiswahili cha kisasa imechora. Imechora picha ya umbile la dunia ambavyo lilikuwa hivyo hapo kwanza. Yaani Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Maana yake katikati palikuwa hapana chochote. Lakini maji yakatokeza kama natural disaster katikati ya mbingu na ardhi. Maji yakatokea. Kama maji yangetokea, Mungu angekuwa amekusudia maji yatokee, Mungu asingeweka anga katikati ya maji. Na asingeliita anga mbingu mara ya pili. Ndio ujue kwamba maji yalikuja from nowhere. Hayaeleweki yametoka mpaka leo. Hakuna anayejua maji yametoka wapi. Wala giza. Maji yakatokeza juu ya uso wa nchi. Ghafla kukajaa maji na giza likawa juu ya uso wa nchi. Amen. Aha. Kwa sababu mwanzoni, kwa sababu mwanzoni Mungu alikuwa anaumba. Alikuwa anafinyanga. Kwa hiyo uwezo wa Mungu ulikuwa ni wa kuumba peke yake. Maji yalipokuja, giza lilipokuja, kulikuwa hakuna namna ya Mungu kuumba tena. Mungu aliona haiwezekani kuumba tena. Nini kilitokea? Biblia inaniambia kwamba ililazimu Roho wa Mungu aje. Roho wa Mungu akaja, akatua juu ya jaribu. Roho wa Mungu alitua juu ya maji. Akasaka. Roho wa Mungu alipokuja, akakaa juu ya jaribu. Oh, masheke. Yaani mbabe akawa ameshuka, alafu akatulia juu. Kwa sababu Mungu alikuwa ana uwezo wa kuumba, uwezo wa kutumia akili kutengeneza. Maji yalipokuja hayakuhitaji tena uwezo wa kuumba, maji yalihitaji another power. Listen. Maji yalihitaji uwezo mwingine. Maji hayakuhitaji uwezo wa kuumba tena. Giza halikuhitaji uumbaji tena. Mungu aliona peke yake imebounce. Alihitaji an extra power. Roho akaja akatua juu ya majaribu kwanza, kwamba okay, si nyie maji si mmejaa, hamna noma, tulieni. Kama nyie mmejaa, nimekuja. Roho, powerful. Sema kitu. Nimemwomba Roho Mtakatifu. Nimemwomba Roho Mungu anisaidie kufundisha kama vile ambavyo Roho Mungu alikusudia. Roho Mungu anisaidie uweze kuelewa sawa sawa na makusudi yake. Jesus. Listen. Wakati Mungu ameshindwa kuendelea kuumba, Mungu ametazama dunia, alafu ameona imejaa maji, alafu ameona imejaa giza, alafu giza halihitaji mikono kutoka, maji hayahitaji mikono kuyakusanya. Maji yamejaa tangu ardhi mpaka mbingu. Hakuna mahali unaweza ukatoa yale maji. Hakuna Mungu, hawezi Mungu kushika yale maji kwa pamoja. Nisikize nikwambie, kuna matatizo ambayo hata ungefanya nini akili yako haiwezi, ufahamu wako hauwezi. Oh my Lord, my Lord. Biblia inaniambia hivi. Listen. Biblia inaniambia Roho wa Mungu akaja. Kwa nini Roho Unajua kuna watu wanakaa wananiangalia tu, alafu hawaelewi nini kinaendelea mahali hapa. Ukiwa si wa rohoni huwezi kuelewa kinachoendelea mahali hapa. Lakini mimi naona malaika wako hapa. Ukiwa umeshika dini huwezi kuelewa. Hebu weka pembeni imani yako kwanza, nisikilize nikusaidie. Weka pembeni imani yako kwanza, afu nisikilize nikusaidie. Utachukua imani yako baadaye. Imani yako utaibebea pale mlangoni unapoondoka, beba imani yako nenda nayo. Lakini kwa sasa hivi naomba fungua moyo wako. Usinifananishe mimi na huyo mchungaji. Kwa sababu unaniangalia afu unafananisha hivi. Okay, anachofundisha huyu mchungaji wangu alinifundishaje? Hebu acha kwanza ili upokee divai mpya. Divai mpya haiwezi kukaa kwenye viriba vikuukuu. Naomba urelax ili uweze kunielewa. Mungu aliponiita kuwa nabii hakuniambia nitafundisha kawaida. Aliniambia nitafundisha neno litokalo kwake. Na ndivyo ninachotamani upokee. Amen. Okay. Nisikilize sasa. Maji yalipojaa. Maji yalipojaa. Giza lilipokuja, Mungu hakuwa na namna ya kuendelea kuumba. Unajua kuna vitu huwezi kufanya wakati kuna kitu kimeingilia katikati. Kuna mtu ananielewa? Mungu alipoumba mbingu na nchi, nayo nchi ilipokuwa ukiwa tena utupu, Mungu alirelax ili aone ni kitu gani nifanye. Ghafla maji yakajaa na giza likaja. Lengo la kutokea giza ni ili kupingana na maono ya Mungu, kwamba Mungu asione pawe giza. Kitendo cha kujaa maji ni ili kumfanya Mungu asitengeneze chochote kwenye maji. Utafanya nini kwenye maji? Sinayuka. Ukisema kwamba hapa likae shamba, maji yanafanya shamba hamna. Ukisema hapa kuanzia sasa naomba yote migomba hapa, maji yanafanya migomba hamna. Kwa hiyo maji yalitokea ili kupinga kile kitu Mungu anafanya. Na Mungu alikuwa hana namna. Mungu uwezo wa kutoa maji alikuwa hana. Mungu uwezo wa kutoa giza alikuwa hana. Ha, la sakasha. Mbabe. Hebu sema mbabe. Hebu sema mbabe. Roho wa Mungu. Hivi kumbe kuna wakati, listen. Hivi kumbe kuna muda unaweza ukawa unafanya vitu roho yako umeiacha mahali hapo. Amen. Hivi kumbe kuna muda unaweza ukawa unafanya vitu kwa akili afu roho haiko. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba dunia aliumba kwa akili, roho haikuwepo. Lakini maji yalipojaa, Mungu kuangalia maji akaona mawe. Kucheki dunia ina giza, Mungu akaona shabash. Mungu akaona sasa hapa niumbe nini tena? Mungu akapiga akili akaona kuumba haiwezekani. Wala hata Mungu hakuita roho, roho njoo, Roho akaona mzee, tulia nikusaidie. Hiyo ngoma huwezi tena. Biblia inaniambia roho wa Mungu akashuka, akatua kwenye maji. Roho wa Mungu alipotua kwenye maji, maji yakachanganyikiwa. Kwamba hey, yakashakata. Sikiliza nikwambie kitu, kuna matatizo kwenye maisha yako hayawezi kutoka mpaka Roho wa Mungu atue kwenye hayo matatizo. Kuna vita kwako haiwezi kuondoka mpaka Roho wa Mungu atue kwenye hiyo vita. Kuna magonjwa hayawezi kutoka mpaka Roho wa Mungu atue kwenye magonjwa. Oh. Haleluya. Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu akatua bila taarifa. Wala Mungu hakupewa taarifa kwamba baba nakuja. Wala Mungu hakuambiwa, Roho hakumwambia Mungu nakuja. Biblia inasema hivi, Roho akatua kwenye maji. Maji yakaanza kucheza. Maji yakaanza kucheza mpaka leo maji yanakatikaga tu. Kwa nini? Toka Roho ametua pale juu maji hayana utulivu. Eh? Utulivu maji yanatoa wapi?